Ikiwa ni siku nyingine tena ni kukaribishe mtazamaji wa TR4 Media katika Dunia na Matukio. Ni wasaa wa kupata habari mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu Aisha Salum. Dkt. Hussein Mwinyi kuapishwa urais leo Zanzibar. Rais mteule wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dkt. Hussein Ali Mwinyi anaapishwa leo visiwani Zanzibar ili kuweza kutumikia awamu yake ya kwanza ya miaka 5 ya uongozi. Katika uchaguzi mkuu ulioanza kufanyika visiwani Zanzibar kuanzia Oktoba 27 hadi Oktoba 28, 2020, Dkt. Mwinyi alitangazwa mshindi wa nafasi ya urais visiwani Zanzibar kwa asilimia 76.27, huku mpinzani wake Maalim Seif akiwa mshindi wa pili kwa asilimia 19.87. Jumamosi, Dr. Ali Mohamed Shein alitangaza kuwa siku ya Jumatatu ni mapumziko ili watu wote wa Zanzibari waweze kushiriki kwa ukamilifu sherehe hizo za kuapishwa kwa rais. Aidha, jeshi la polisi limetoa onyo kwa mkoa wa Mjini Magharibi ambapo sherehe za kuapishwa kwa kiongozi huyo zitafanyika na kusema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa wale wote wenye nia ovu ya kuvunja sheria. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi ametoa onyo kali pia kwa viongozi wa vyama vya upinzani vya ACT Wazalendo na Chadema kutoandamana na yeyote atakayejitokeza hawatasita kumchukulia hatua kali za kisheria. Na kwa upande wa habari za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, wakala Pini Zahavi imemtoa kama ofa mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa Bayern Munich David Alaba kwa Real Madrid, lakini Juventus na Inter Milan pia zinapenda kumnasa mchezaji huyo ambaye mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu. AC Milan imemfanya mlinzi wa Barcelona Emerson mwenye umri wa miaka 21 ambaye anacheza kwa mkopo katika klabu ya Real Betis kuwa mchezaji wanayemhitaji zaidi msimu ujao. Na mshambuliaji wa Brazil hana mpango tena wa kujiunga na Barcelona ambapo mchezaji huyo ameona bora kusalia Paris. Na huo ndio mwisho wa Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum, endelea kutufuatilia TR4 Media.